Nia ikibadilika, mwelekeo unabadilika. Nia ikibadilika, mawazo yanabadilika. Nia ikibadilika, namna ya kutafasiri vitu vinabadilika. When the mind change, your opinion changes. When your mind change, your judgment changes. When your mind change, your direction changes. When your mind change, your surrounding changes. The greatest organ of a human being is the mind. When you change your mind, you change your direction. I command, have the mind of Christ in Jesus' name. Hallelujah! Oh! Maisha unayoishi, unauishi uumbaji wako. Mwangela unauishi uumbaji wako. Na Injinia Mgaya anaishi uumbaji wako. Ni vizuri kuwa makini. Anaongea na Fidel, ni vizuri kuwa makini kwenye umri kama wangu mimi. Pressure inaweza kuvamia any time. Anaongea na rafiki zake. Amesahau historia ya nini? Ya maneno. Chagueni hivi leo. Anasema chagueni hivi leo. Historia ya maneno ni kuumba. Kila anayewasiliana unaumba. Kwa hiyo wewe ni muumbaji wa hali ulionayo. Narudia tena, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema maji yakusanyike mahala pamoja, pakavu paonekane. Hapo Mungu anaitumia maneno kwa kuumba tu. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, anaumba tu. Mungu akasema, akasema, baadaye Mungu akaona aliyoyasema. Poverty is not humility. Poverty is not humbleness. We are taught by religious leaders we need to be poor to be humble. I was poor and yet I was not humble. Sijui kama mmenielewa. Eti kwamba Mungu wakati mwingine akitaka akunyenyekeze anakutia umaskini. Hapana. Imeandikwa Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, kumbukeni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwa njia ya umaskini wake ninyi muwe matajiri. Lakini inaanza na kubadilisha namna ya kufikiria. Kiungo kikubwa cha mwili wa mwanadamu sio macho, ni nia, mind. When you change your mind, you change your direction. When you change your mind, you change your attitude. When you change your mind, you change your opinion. When you change your mind, you change your interpretation. When you change your mind, you change your judgment. Unapomwona mdogo anamwambia mkubwa, Mungu akubariki. Hiyo baraka si baraka, ni a wish. There's a difference between a wish and a blessing. A blessing is a divine power that flows through the mouth of God from the higher authority to the lesser authority for the purpose of breakthrough, prosperity and success. Narudia tena kwamba baraka ni maneno yanayomiminika kutoka kwenye mamlaka ya juu ya kimungu, yanapenya kuingia ndani ya mtu kwa lengo la kumwinua huyo mtu, ili huyu mtu apenye, ili huyu mtu afanikiwe, ili huyu mtu apate kibali. Kwa hiyo aliye mkubwa humbariki aliye mdogo. Tofauti ya waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa ni baraka za Mungu. Hata kama leo huna pa kulala, kama baraka ya Mungu iko na wewe, ni swala la wakati tu, kwa sababu yale maneno yaliyotamkwa na wewe yanakuwa juu yako. Mimi nilipopona kwenye magonjwa yaliyokuwa yananisibu miaka mingi, nilikuwa naumwa miaka 6. Mungu aliponitokea usiku akaniambia hivi, kwa kupigwa kwangu umeponywa. Akasema nimekuita unitumikie, nitakuwa pamoja nawe siku zote za maisha yako, na hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Angalia sana kuyatenda maneno yaliyoandikwa, ukayafunge shingoni mwako, uyatafakari mchana usiku, ndipo utakapostawi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Haya maneno yamekuwa yanaelea hewani. Kila nikitembea imesemwa hakuna mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Akipatikana mtu anataka kusimama, yale maneno, sio mimi nampiga, yale maneno yanampunch, anadondoka chini, mimi nakwenda. Na mimi natamka juu yako leo, Asipatikane mtu atakayepindisha kesho yako kwa jina la Yesu. Tumejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitatushinda, maana Mungu ameimarisha hatua zetu. Ameuinua mguu wako kauweka mwambani na ameziimarisha hatua zako. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, maana heshima na mali idumuyo iko kwangu, asema Bwana wa majeshi. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Yake paratakishata. Praise him. Hatuko miongoni mwao wasitao. Hatuko miongoni mwao fanini wasitao. If we make our mind to go, we go. Tukiamua kwenda, unakwenda. Na usiangalie nyuma. Ukiamua kwenda unafanya nini? Unakwenda. Ninaamuru baraka yako ikupate, upenye malango ya adui zako, na haja ya moyo wako itimie mwaka huu kabla hujapita. Na haya ndiyo Mungu wa mbinguni anayosema juu yako wewe leo kwa jina la Yesu. Mtu aliyebarikiwa huwezi kushindana naye. Hebu rudia tena, huwezi kushindana na aliyebarikiwa ukashinda. Huwezi. Ukitaka mtu mshinde, mlaani kwanza, kwa sababu laana ni maneno yanatamkwa ili mwenye nguvu ya kivita adhoofu. Ana jeshi lile lile, ana mizinga ile ile, ana askari ile ile, lakini laana inamletea woga wa kupigana. Laana inamletea mashaka. Laana inamletea kusikia sauti ambazo hazipo. Laana inamletea kuwaza wamekuja hata hawapo. Laana inamwaza asiende mbele, awaze kwenye kichaka kile watakuwa hawapo, kumbe wako nyumbani. Mtu mwenye uwezo wa kuhendo milioni 1, mtu mwenye uwezo wa kuhendo, yani maisha yake anaweza kudhibiti na kutumia milioni 1, ana mtaji wa milioni 1 biashara yake. Ukimkabidhi milioni 100, njoo baada ya mwaka mmoja ana milioni 1. Amerudi pale pale, maana ndiyo uwezo wake. Mtu mwenye uwezo wa kuhendo milioni 100, ukimkabidhi milioni 1, yani capacity yake, mapafu yake, thinking yake, nia yake, tafakuri yake, mipango yake, vision yake ni milioni 100. Ukimkabidhi milioni 1, baada ya mwaka mmoja ukija ana milioni 100. Kwa sababu kiungo kikubwa kuliko vyote kwa mtu ni nia, mind. So many things are nothing but a state of your mind. How you position your mind, the body reacts to the position of your mind. Nia yako ukiiweka namna fulani, mwili wako unaitikia kwenye nia yako. Hali ya nia yako. Nia yako ukiiweka namna fulani, mwili unaitikia. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha mtu, badilisha nia. Change your mind. Ukiambiwa uchague mali na uchague baraka, mimi nachagua baraka. Kwa sababu baraka ndimeleta mali. Baraka ya Bwana hutajirisha. Unamwambia mtu naomba unibariki, anamaanisha umpe 100,000. Anasema naomba basi unibariki, unibariki angalau unibariki. Anamaanisha umpe 100,000. Lakini akienda kwa Amos, Amos akamwambia sikiliza mwanangu, kuanzia leo kila atakaye kuona akupende na akupe unachotamani kuanzia leo. Huyo ndiye amekupa baraka. Kwa sababu utakuwa unakwenda mahali mtu akikuona anatamani tu dada nimsaidieje. Unamwona mtu anahangaika namna ya kukusaidia, tena anakwenda kushoto na kulia, yanamtesa yale maneno yaliyotamkwa na mtumishi wa Mungu mpaka akupe kile kilichotamkwa ndiye atulie. Na amuru mtu mahali asitulie mpaka yale maneno yaliyotamkwa juu yako yatokee kwa jina la Yesu. Hey! Mungu wa ajabu, kabla hajakupa anataka akuulize kama anachotaka kupa na wewe unakiona. Ndio maana yule Bartimayo muombaji kipofu alikuwa Yesu anapita njiani, akasikia watu hey, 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 hey. Akauliza, jamani kuna nini kinaendelea? Kipofu. Wakamwambia, hey, shauri yenu vipofu, Yesu wa Nazareti anapita. Huyo jamaa akakimbia, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akafika mpaka kwa Yesu. Yesu anaona kwamba huyu jamaa ni kipofu na anahitaji kuona. Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Yule kipofu ataka kumwambia Yesu, wewe ni Yesu au ni? Yaani wewe unaniona mimi ni kipofu alafu unaniuliza kwamba unifanyie nini? Yule kipofu akasema, Nataka kuona tena. Hataki mchezo, kwa sababu anajua Mungu kabla hajakupa anataka opinion yako. Mungu hawezi kurise kinyume na opinion yako. Sema unachotaka mbele yake. Nataka kupenya, nataka kusonga mbele. Mwambie